Nimesikiliza maelezo ya serikali, lakini hayakutosha. Haiwezekani kwamba wananchi waamini kwamba walioenguliwa walikosea.
Huko nchini Tanzania leo hii waziri mkuu wa zamani na Jaji Joseph Warioba ambaye pia ni mwanasheria mkuu wa serikali mstaafu amezungumza na vyombo vya habari. Mkutano huo umemalizika muda mfupi uliopita, na moja kwa moja kwenye laini ya simu naungana na mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam, George Njogopa. Unanipata vyema?
Naam, kama ulivyosema mkutano umeisha hivi punde tu, nami na kupata uzuri.
Ndio, hebu tueleze Njogopa, kwenye mkutano huo Jaji Warioba amezungumzia hasa kitu gani?
Hasa amejikita katika kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa uliomalizika hivi karibuni kote nchini, uchaguzi ambao umenyoshewa vidole na vyama vya upinzani. Naye mwanasiasa huyo siku nyingi amekwenda huko huko akilaumu kuvurugwa kwa uchaguzi huo wa serikali za mitaa, akisema kwamba umekwenda kinyume na matakwa ya wananchi, akitupia lawama kwa upande mkubwa serikali kwamba wasimamizi wa uchaguzi wamehusika kwa sehemu kubwa kuwaingua wagombea kutoka upinzani. Pia amesema kwamba serikali imeruhusu vyombo vya ulinzi na usalama, akitaja jeshi kutumika katika kujiingiza katika siasa na hasa zaidi kuegemea upande mmoja wa kisiasa, na pia ametaja kuwepo kwa kura bandia katika uchaguzi. Haya yote ni amefanya uchaguzi huo kuwa batili, na hivyo amehimiza juhudi za ziada zifanyike ili kuleta umoja katika taifa.
Ndio, lakini hili lilipigiwa sana kelele na wapinzani huko nchini Tanzania na hata watu mbalimbali. Unafikiri kauli hii ya Warioba itakuwa na uzito kiasi gani ama itaweza kusaidia kutatua tatizo hilo kwa namna gani?
Hii ni mara ya kwanza kwa mtu ambaye ana ushawishi mkubwa katika siasa za nchi kujitokeza hadharani na kunyosha kidole kuhusu kile anachokisema kuvurugwa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Bila shaka makauli yake itaongeza uzito na inatoa nguvu kwa madai yanayoendelea kutolewa na kambi ya upinzani kwamba uchaguzi ule ulikuwa kidogo, sio kidogo, umevurugwa sana, na anasema kwamba anashangazwa na kauli ya serikali. Warioba anasema kwamba uchaguzi umekwenda vizuri kwa asilimia 99. Anasema hii kauli imeshangaza kwa sababu katika uchaguzi kuna watu wamepoteza maisha, wagombea wa upinzani wameanguliwa katika mizengwe. Anataja yale yaliyojitokeza katika uchaguzi 2019 yamejirudia tena katika uchaguzi huu 2024, na anaonyesha wasiwasi pengine uchaguzi ujao 2025 yakajitokeza yale yaliyojitokeza katika uchaguzi uliopita 2020. Kwa hivyo amehimiza pande zinazohusika, serikali kutoa macho na kuitizama hali hiyo, na pia ametoa rai kwa Chama cha Mapinduzi kutumia viongozi wake wastaafu kuona namna wanavyohitaji kukutana kwa pamoja ili kutanzua haya yote yanayoendelea.
Ndio, kuna jambo jingine ambalo labda jaji mstaafu Warioba amelizungumzia mbali na hayo ya uchaguzi?
Ameonyesha kwamba wasiwasi unaoendelea kujitokeza kutokana na mazingira ya watu kukosa amani, utulivu, kutoridhiana kutokana na kukosekana kwa utulivu wa kisiasa. Kwa hivyo alikumbusha hata haya yanayoanza kushuhudiwa sasa yanaweza katukumbusha na kuturudisha nyuma wakati miaka ya nyuma kuliposhuhudiwa hali ya uhasama mkubwa katika siasa Zanzibar, mpaka wakati ikafika pahala jamii watu wa CUF na watu wa CCM waweze kukaa kitu kimoja. Kwa hivyo ameashiria kama hakutakuwa na juhudi zozote ambazo zinafanywa wakati huu, yale yaliyojitokeza Zanzibar wakati ule yanaweza kashuhudiwa hapa Tanzania bara.
Shukran George Njogopa kwa hayo uliyotueleza, ni kutakia mchana mwema. Shukran sana.
Nimesikiliza maelezo ya serikali, lakini hayakutosha. Haiwezekani kwamba wananchi waamini kwamba walioenguliwa walikosea, tena kwa maelfu, lakini wanaoenguliwa ni wa upande mmoja, kwamba kuna vyama ambavyo wanachama wake Wanajua wanafuata masharti na kuna vyama ambavyo hawafuati. Tunazungumzia Watanzania wa kawaida hao. Haiwezekani, na wala tusije tukadanganyika kwamba kuna maelezo sababu kuu watu kuenguliwa ni kwamba hawakufuata masharti. Tutakuwa tunajidanganya kama tukiamini hivyo. Haiwezekani kwamba inatokea kura bandia zilitokea 2020, imetokea mwaka huu. Kama nilivyoeleza zamani, kura bandia zilikuwa zinaandaliwa na wagombea. Kura bandia za sasa ukiangalia kwa makini zimeandaliwa na wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu ukiona aliyokuwa anagombea, haiwezekani mgombea kuwa mwenyekiti wa kitongoji aweze kuandaa kura za bandia, ama hata anayegombea mwenyekiti wa mtaa ama wa kijiji, hawana uwezo huo kwamba waandae kisha ipigwe muhuri, watafute muhuri wapige. Dalili zote zinaonyesha hizi kura bandia zimeandaliwa na wasimamizi wa uchaguzi, na hakuna maelezo ambayo yametolewa ili kwenda kwendaje tukawa na kura bandia. Ikabadilika, badala ya serikali kulinda haki ya mwananchi, ukaja utaratibu wa kiserikali ambao ulikuwa unazuia wananchi na hasa katika kugombea. Masharti ama sifa za mgombea ziko katika katiba, ziko katika sheria. Ukiwa na sifa zilizoandikwa mle unaweza kugombea. Tunazijua baadhi yake, uwe umefikia umri fulani, uwe raia na mengine yako kwenye katiba. Lakini kuna mengine madogo madogo ambayo hayako katika sheria. Utaratibu uliokuwa unatumika kulinda mgombea ni kwamba akishajaza fomu, kama amekidhi masharti yale ya kisheria, fomu inachukuliwa, na kama kuna lolote ambalo mpinzani wake anaona haliko sawa, atakwenda kutoa pingamizi kwa msimamizi wa uchaguzi. Yaani mgombea ndiye alikuwa anatoa pingamizi. Kuanzia mwaka 2019 watu walienguliwa sio kwa sababu wapinzani wao waliweka pingamizi, lakini wale wanaosimamia ndio wakawa wanaamua kuengua wagombea. Tumeona, maana ukiona baadhi ya mambo, ukiona kwa mfano sijui mtu ameandika DSM badala ya Dar es Salaam, sio sharti kwenye sheria. Ama amesema mjasiriamali, sio sharti kwenye sheria. Lakini watu walioanguliwa kwa sababu ndogo ndogo, tena wanaanguliwa na wale ambao ndio wanatakiwa kulinda haki za wagombea wale. Ilitokea hivyo 2019 na 2020. Na tangu wakati huo wote mnajua kulikuwa na mjadala mkubwa sana kwa kipindi tangu 2020 kumekuwa na mjadala